Leo jana.
Nadhani masaa machache, haina viewers wengi, lakini nadhani ni post ambayo umeachia nywele, umekaa unaongea.
Ah, yes.
Unaweza ukairudia?
Nilikuwa naongelea wanaume ambao unakuta yani mwanaume ajui gharama zako, yani ajui wewe kupendeza kwako, kucha, kope, sijui saluni, sijui nini, sijui nini.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Alafu mwisho wa siku anachojua ni mamtu uko wapi, yeye maelekezo yake ni geto tu.
Mm. Lakini wewe ulisema kwamba una shida na hela.
Sikuwa naongelea sasa hela, unajua kuna vile vitu vidogo mtu anakuwa anajiongeza, ndio maana mimi nikasema hata bajeti yangu kwa mimi kama mimi haiwezi kazidi 400,000 kwa mwezi, haiwezi.
Mm. Mm. Tupige hesabu. Tupige hesabu, okay.
Tupige
Aya, 400,000 kwa mwezi. Okay. Tupige kope bei gani?
kope 25,000
Mm. 25,000. 25,000 unakaa na kope siku ngapi?
wiki mbili,
Wiki mbili. Baada ya wiki mbili tena unaweka kwenye mwezi kuna wiki 4. Kwa tuseme 50,000.
50,000.
Si ndio? 50,000. 50,000 nywele.
Nywele nimesikia 25,000
25,000 ambayo unakaa nao mwezi mzima ya nywele.
wiki mbili.
Wiki mbili. Kwa hiyo kwa mwezi unasuka mara mbili.
Eh,
50,000 pia, ama kuna siku utaweza kujispoil. Tuweke shilingi ngapi kwenye hela? Kwenye kusuka.
kwenye kusuka tuseme kwa mwezi,
Be honest.
honestly speaking, mimi kwa mwezi nasuka wiki mbili, wiki mbili sisuki. Yaani mimi wanaonifahamu wananijua.
Okay. Na ukisuka inawezekana hii ni 25,000, lakini sasa let's say your expensive hair ambayo unaweza ukasuka, yeah.
Ah. My expensive hair ambayo nikasuka roho itaniuma nikitoa 100,000 mimi kama mimi.
Mm. Yeah. Okay, 100,000. Ni Mchaga wewe?
Eh.
Okay. Okay, 100,000, okay. Mavazi labda au haunuagi nguo kila mwezi. Kuna yule anajispoil kila mwezi lazima anunue nguo.
Ah, inategemea, yani mimi sinaga ile kwamba eti kwa mwezi nikanunue nguo. Ah, ah.
Tuseme basi simple expenses tuweke 50,000.
Yes, expensive kama leo 50,000 tu.
Kama leo 50,000 tu ulivyovaa hivyo.
50K.
Okay, 50K. 50K hapo tuseme hujaweka kiatu. Hujaweka nauli. Tuseme nauli kwa mwezi tupige 150,000. Mingi piga hesabu, yani 150,000 haukimbii kwa sababu boda boda siku hizi ndo kila kitu. 150,000 friji. Tunajaza friji kwa shilingi ngapi? Mm. Ni single door ni double door kwanza, tuanzie hapo.
Kwa mimi double door.
Double door, eh. Ukijaza double door milioni na kata nyingi. Double door tunajaza shilingi ngapi? Let's be honest.
Nafanyaga ba shopping tuseme 150,000 ukaeka kwenye.
Acha kunidanganya mamchaga. Mimi na wewe ni Wachaga.
Mi nakwambia ukweli kwa sababu
Okay. Friji double door ujaze 150,000, naomba unipeleke.
no, it's not about kujaza, naongelea mimi vitu ambavyo naweza nikanunua nikasema tu ngoja tu hivi niweke just in case.
Ah, unaviweka ndani. Okay. Mm. Mm. Maana mimi nikipiga hesabu dada kama ninalia. Okay, 150,000. 500,000. Hapo sijachukua vitu vingine vingine, sijui kuna mambo, sijui umeweka kucha, sijui umefanya nini, like kwa milioni kugonga kwa mwezi ni sawa.
500,000.
Inafika kabisa.
Nilikuwa naongelea sasa mimi hela yangu kama ya kwangu, yani mimi kama mimi siongelee.
Kwani hizo hazitoki kwenye mkono wako?
Ah, sasa wewe unakuta ambao nikitumia ovyo ovyo haijatoka kwenye mkono wangu. Mi naongelea ile ya kwangu.
Zinatoka wapi?
Ah, sasa si unakuta at some point labda muda huo nilikuwa labda niko na mpenzi.
Yeah. Mm.
Labda ananiambia mama mtu labda shika hiyo hapo.
Mm.
Kwa hiyo ile akinipa ile ya kwake mi ile hainiumi kwa sababu sasa ya kwake, lakini ya kwangu ambayo mimi ai ai ai.
Mm. Mimi nikiwa na hela afu nikisema nitoe 50,000 roho kweli inaniuma. Nasikia vile kuna namna moyo haukai sawa. So tuanzie hapo kwanza kwa ambao hawakujui, maana wamesikia tu sauti hapa. Nadhani ni muda sahihi wawe kujitambulisha. Yeah. What's your career, unafanya nini? Maana najua tu kwamba wewe ni content creator, sitaki kutaja jina lako, nataka kutaja mwenyewe. So karibu.
Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Edward, wengi wananifahamu kama Lizzy Actress.
Okay.
Mimi ni mwigizaji ambao kwenye kuigiza pia ndo tunaongelea na mambo ya content.
Mm. Mm. Okay.
Nimeshaigiza movies, nimeshaigiza content kibao na wasanii kibao kibao.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu.
Na tofauti na kwa content na movie, kazi nyingine unafanya? Maybe side job.
I was expecting one, lakini bado hopefully labda mwezi wa 7 nitaenda.
Okay. Mm. Mnaishije? Mnaishije bila kazi? Tell me how.
Unafanya? No. Yaani ukisema eti ukae bila kazi sijui nini, hapana.
Mm.
Na ndo maana Watu wengi sasa hivi ambao mtu unakuja Dar es Salaam ana base kwenye content.
Mm.
Mtu anajitoa tu ufahamu kidogo, ndo ile unashangaa mtu ameblow, anafanya matangazo, si yani mtu asikudanganye, watu wanawekwa mjini kwa sababu ya matangazo.
Okay. Okay. Ah, okay.
Kwa sababu kama mimi unakuta hivi labda nimeanza tu hivi, mtu tangazo la kwanza aliniomba nimfanyie kwa 200,000. Kwa unakuta hivyo ukiendelea mtu anakuja anakuambia naomba nifanyie tangazo labda 300,000, 400,000 hivyo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kwa siku mtu labda amekuomba matangazo mawili matatu unaishi.
Yeah, that's good. Well, kwenye tuingie kwenye sasa side ya mahusiano. Umekuwa kuna uliongelea kitu ambacho wanaume wengi wanapenda kusikia kwamba pesa sio vitu vyako kwenye mahusiano. Na kani mimi na wewe tunajua, tukikaa sasa tunajua kwamba mimi na wewe kama wewe ni Mchaga halisi, hela kwetu ndo kila kitu. Iko kwa au wewe ni Mchaga wapi? Mtu anzie hapo kwanza.
Mimi ni Mchaga.
Inawezekana wewe sio Mchaga lakini ulikuwa Mchaga lakini ni wa Dar es Salaam.
Ah, mimi ni Mchaga wa Marangu kabisa yani.
Ukazaliwa Marangu, ukalia Marangu.
Yaani mimi ni Mchaga wa Marangu, nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, lakini kwetu kabisa ni Marangu. Hata mwezi wa 12 nilienda.
Basi sawa, inakuwaje hela sio vitu vyako? Tuanzie.
Yaani so mi sio kwamba eti sipendi hela, lakini kwa mwanaume mimi siangalii hela.
Unaangalia nini kwa mwanaume?
Na kwa mwanaume mimi cha kwanza naangalia heshima, ananiheshimu, ananipenda, ananijali.
Okay. Okay. Okay.
Nikiwa sipo, akisikia jina langu linasemwa vibaya, atakuwepo pale kunisimamia, aseme kwamba kwa nini mnamsema hivi mwanamke wangu hivyo.
Okay.
Lakini mwanaume ambaye hana hela, kwanza anakuwa na pride, ego sana, yani wewe utaniambia nini wakati mimi nina hela zangu?
Okay.
Ushaona?
Okay.
Kwa at some point utanyanyasika kwa sababu ya ile hela. Lakini ukiwa na mwanaume ambaye hana hela lakini ni mpambanaji, unajua kabisa huyu hatakuwa nayo leo lakini kesho atakuwa nayo.
Okay. Mi nasemaga kila siku sidhani kama kuna Mchaga na date mwanaume ambaye mbele yake haoni. Nadhani nyinyi ndo watu ambao mmepewa jicho la saba, yani mnaona nyinyi siku 10 mbele. So let's take an example, kuna yule mwanaume ambaye yuko sasa hivi anajitafuta, alafu kuna yule binti ambaye pia naye anajitafuta, anatamani kupata mwanaume mwenye hela. Hao watu wawili kwa shauri, utashauri nini? Kwamba huyu wa kiume anajitafuta apate hela ili awe na mwanamke mzuri, alafu kuna huyu mzuri anatafuta mwanaume ambaye ana hela na yeye hajitafuti. Tuachane tu kweli Gen Z, and let's be honest na Gen Z.
Okay.
Yeah.
Kwa mwanaume ambaye hana ndo anajitafuta ile awe na mwanamke mzuri, cha kwanza nimwambie wazuri wako wengi na wazuri hawaishagi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama anatafuta ili apate wazuri atatafuta sana, na mwisho wa siku ataambulia tu patupu, kwa sababu wale wazuri wao kazi yao ni kuspend na sio kuinvest.
Okay. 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 Okay.
Lakini ukipata mwanamke ambaye unajua, yani yeye anatafuta, anasema ngoja niwe na mwanamke ambaye najua nikimpa hii 10,000 yangu, hii 10,000 hata iwazie kwenda kuiwekea kucha, hii 10,000 atawaza kwenda kununua labda vitunguu, aeke labda kitu hichi na hichi na hichi ambacho kitasaidia kesho.
Okay.
Kwa hiyo kama Gen Z kijana unapambana huko kutafuta, tafuta kwa sababu ya watoto wako na familia yako, usitafute kwa sababu ya warembo. Warembo wapo tu.
Okay.
Na huyu ambaye yeye hatafuti,
Yeah, mimi dada poa najiweka tu kucha, nitakaa, mwanaume atanilipia kila kitu, you know.
okay.
Hivyo, yeah.
Hata mama zetu nao walikuwaga fresh and they were so beautiful at that time, lakini leo wako wapi?
Kweli. Wako nyumbani.
Wako nyumbani, si ndio?
Wametuzaa sisi.
Ehe. Kwa hiyo uzuri unapita, kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake, lakini wewe ukijiona kwamba wewe ni mzuri leo, utumie uzuri wako vibaya, wanaume watakutumia kwa sababu ya ule uzuri wako, lakini hawatakuwa na wewe eti kwa sababu waseme nimweke ndani huyu atakuwa mama bora au anaweza kalea familia.
Okay. Okay.
Sio kweli, wanaume wanajuaga wanataka nini.
Okay.
Watakuona wewe ni mzuri, watakununulia unachokitaka, chochote utakachomwambia anakitaka, na yeye anapata anachokitaka. Na wanawake wa siku hizi hata wachagui. Yaani huo ndio uhalisia. Mtu atafanya chochote kwa sababu ya hela, atafanya chochote ili kumuonyesha mwenzie kwamba yeye ni zaidi ya mwenzie, in which yeye ndo anayeumia baadaye
Hivi kumbe wanawake wanashindanaga kuoneshana kama mimi nifanye chochote kwa ajili ya hela ili nje nikukomeshe wewe, sio kwa ajili yangu tena.
sana. Ehe. Sio kwa sababu yangu, lakini kwa sababu fulani atanionaje.
Okay.
Ehe. Yaani kwamba hey, mtu fulani kaenda sehemu fulani, ngoja mimi nimkomeshe niende sehemu fulani ambayo ni zaidi ya yeye aliyoenda.
Okay.
Anasahau kwamba kila mtu alikuja kwa nafasi yake na kila mtu alikuja kwa wakati wake na kila mtu ataondoka kwa wakati wake. Huwezi ukafanya kitu useme unafurahisha watu wakati baadaye unapata shida, wao hawatakuwepo.
Yeah.
Watakucheka kwa sababu yaani unajua, ngoja nikwambie kitu.
Yaani watu sasa hivi wanafurahia sana mabaya yako kuliko mafanikio yako. Mtu anasubiria uanguke ili akucheke. Na hakuna watu wabaya sasa hivi kama marafiki na ndugu. Hao ndio watu ambao wanasubiria kuona anguko lako ili wakucheke. Sasa kama kuna mrembo yoyote anafanya ili kuonesha watu, nimwambie tu the street has no mercy.
Yeah, kwa kweli the street has no mercy. Yeah. Well, dakika ni ya 19 ambapo dakika ya 20 kunatoka shilingi haituhusu najua. Lakini kuna masekeseke yanaendelea huko. Kuna kinachonuma ili niletee haja hapa hivi mbele yako ni kwamba anayeongea ni wanawake. Tunaongelea kuhusu mtangazaji mmoja ambaye anatukana, anaonyesha yule ni mwanamke mwenzetu.
Yes.
Unahisi kwa mwanamke mwenye akili yuko sahihi kuongelea vile mbele za watu kumuhusu mwanaume ambaye alishafunga naye ndoa au labda kazini kwake kutoa ile kuexpose everything za kazini? Kwako imekaje as a woman?
Kwangu mimi binafsi naona sio sawa.
Okay.
Kwa sababu yani kwanza jibu zuri tu la matatizo yote ni ukimya.
Si ndio?
Just keep quiet, alafu uone hata wale ambao unawapa nafasi kama wataongea ambacho walikuwa wanataka kukiongea, kwa sababu mwisho wa siku pale anayeaibika ni yeye. Kumbuka mwanaume haibikagi.
Mwanaume haibikagi.
And of course mtu ambaye ulishai kulala naye kitanda kimoja mkiwa naked, unatakiwa tu mheshimu kwa sababu aibu yake ni ya kwako.
Anakujua in and out.
Everything.
Inauma sana.
Kwa hiyo hata yeye anavyosema eti kwamba yule mume wake sijui ana sijui mapenzi ya jinsia moja and so and so, that means you are dating again, you are very okay with it.
Yeah.
Sasa hivi unakuja kumtangazia nani?
Yeah.
Kwa sababu yule anaendelea na maisha yake, yeye atakaa kusema kwamba
Na hatuna proof kama ni kweli iko hivyo. Yeah.
and nobody cares.
Kabisa.
Mwisho wa siku wewe ndio unayejidhalilisha.
Kwamba you dated some shit and unaendelea kukaa duniani.
Ehe, na bado unaendelea kumwongea, that means unamfikiria bado.
Kosti ana muda na moyo wake. Yeah.
Yes, yani bado una muda, ndio maana bado unaendelea kumwongelea mtu ambaye amesha move on na maisha yake.
Hivi ukishawachana na mtu utakuwa usimuongelee?
Ukimwongelea inamaanisha bado unampenda. Yaani kwa nini umuongelee?
Hivi kumbe ex haongelewi?
Haongelewi unless labda useme unamuongelea, yani labda muwe mnatafutana tu, muwe mnasalimiana kikawaida. Mi ex naweza nikasalimiana naye.
Unasalimiana nini? Tuanzie hapo dada.
Anaweza no, mimi nasemaga
Hakuna mimi naamini Mchaga hakuna kitu ambacho yaka kwenye simu yake kama hakina faida. Dada ex.
Mimi kwa mimi labda kwa sababu tu babangu alivyonifundisha kuwa kuna maisha baada ya hapo, kuna maisha baada ya kugombana.
Okay. Yeah.
Kesho na kesho kutwa nimeanguka sehemu afu ex wangu yuko hapo, yeye ndo atakaye niokota obviously.
Yeah, okay.
Mimi naweza nikakuruhusu tukawa tunaongea, lakini ukishanikumbushia mambo yalopita hapo sasa ndo nitakapokubadilikia vibaya mno.
Utakao uamini.
Yaani utakao uamini. Kwa hiyo kama tunaongea tuongee issue zetu tu, yani mambo mengine ya maendeleo, lakini sio kukumbushana yalopita.
Okay. Okay. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasikiliza interview yake akasema kwamba ukidate na mwanamke wa Kichaga inabidi ujiandae kisaikolojia. Sisi wanaonekanaga ni wanawake wababe, hawana heshima, wanapenda mamlaka, wanapenda kumiliki nyumba wao. Yani every bad thing about mwanamke imepewa kwa Wachaga. Sawa wanatafuta hela, lakini wao bwana unamsikia, wewe ni Mchaga, ah, huwezi kuwa na mapenzi ya kweli. Wewe Mchaga, huwezi kuwa na heshima. Wewe ni Mchaga. Hii kwako imekaja?
Hizo ni dhana potofu.
Okay.
Though nishakutana kweli na Wachaga ambao ni wakorofi, lakini mwisho wa siku mwanamke anatakiwa atambue mwanaume ni mwanaume tu.
Okay.
Yaani mwanaume hata wewe una hela kumzidi yeye, mwanaume ni mwanaume tu. Kwa hiyo hata mimi nilishasikiaga kwamba wanawake wa Kichaga wanaua wanaume sijui vitu vitu gani.
Yeah.
Hayo inatokea mistake tu, umeleta mapepe umezichapa ndo inakukuta.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya, si unajua ajali kazini.
Imagine ajali kazini mshaua kweli. Na ile unakuta labda mwanamke ana niekeje, Mungu wangu. Mimi ni mwanamke. Alafu niko kwenye mahusiano. Let's say sasa hivi kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anakuspoil sana, anakupenda sana, wewe unahisi anakupenda sana kwa sababu anakupa kila kitu. Hivi kinachokupelekea mpaka ubebe mimba inakuagaje?
Ushamba tu.
Nataka ujue Gen Z ndo taifa ambalo tunataka tuliokoe. Mimi nasema kila siku naomba tu wazazi wakiwa wanaongea waambie watoto wao kwamba ukweli, yaani waambie tu ukweli. Zamani sisi tulikuwa tunaambia ukweli.
Kweli.
Unakutana nalo mwenyewe, unapambana nalo.
Unapambana.
Sasa sisi wanasema kwamba sisi wa dada zao ndo tuambie ukweli.
Naomba uniambie kwa yule mwanamke ambaye anabeba ujauzito ili kumkeep mwanamume.
Yaani cha kwanza, hata hichi kitu nilishai kukiongea kwenye content. Nikasema mwanaume hatunzi kwa kumzalia mtoto. Alafu mwanaume anayekuambia nizalie hajakuambia kwamba nikuoe. Yaani kimbia. Kwa nini akwambie nizalie? Kwa nini asikwambie nioe? Nataka nikuoe. Aje kwenu ajitambulishe kwa heshima. Kwamba wewe mzazi wako amekulea kwa gharama zote hizo uje uchukuliwe kama kuku aisee.
Yaani umejipelekesha mwenyewe.
Yaani ni kama vile yani sasa wewe umemuonesha baba yako kwamba wewe utaniambia nini bana wewe kwenda.
Okay. Wadada mmesikia? Niliwaambia leo kwamba hebu jifanye kama vile unampigia simu afu mwambie mimi ni mjamzito. Afu cheki anapobadilikaga.
Wanabadilika, ni hata kama alikuwa anakupenda, upendo unapungua. Yaani anaona kama vile wewe ni mzigo, sasa umeamua kwenda kujitua pale kwake. Lakini akikwambia eti nizalie, kwanza unatakiwa uwe mkali ili siku nyingine asikuzoee, asilete hata hizo mada za kijingajinga mezani.
Asirudie tena.
Kila mtu anapenda mtoto, lakini sasa unajua siku hizi masingle mother wanazidi kwa sababu mtu anadanganywa danganywa, nizalie nitakuhudumia.
Yeah.
Mwanaume anakuhudumia ukiwa wewe mwenyewe. Ukishazaa tayari, yani wewe, yani hata ufanye, hata ujikondeshe ujifanyaje, wewe ni mama tu tayari. Kwa hiyo sasa eti useme unazaa ili umkeep mwanaume, na unakuta saa nyingine mwanamke mpumbavu amemta kumzalia mwanaume ambaye tayari ana mke. Kwamba yeye mke wake sio bora, wewe ndo bora, wewe ndo bora zaidi yake. Ungekuwa ndo bora sasa angeachwa mke wake uje uchukuliwe.
Aliwish kwamba angeniona mimi kabla mke wake.
So kweli mwambie sasa amwache kama ni rahisi.
Sasa unajua ni mama mtu tayari tushafunga ndoa.
Sasa ndo maana hawezi kukuchukua, inabidi tu uheshimu nafasi yako ya mchepuko, kaa kwa adabu, so ubebe mimba.
Tena kwa adabu vizuri
Na kwa heshima, na mke wake akipiga unakaa kimya, ujiheshimu.
Hivi sio date na mtu ambaye ana mke wake alafu mke wake anapiga simu inabidi ukae kimya?
Ilitokea mara moja, nilikuwa sijui kama ameoa.
Okay.
Kwa hiyo sasa hiyo siku anaongea naye ndo nikajua kumbe ameoa baba.
Run.
Sasa hapo unafanya nini? Nitakuelezea, utanielezea.
Haiwezi kuelezeka tena.
Hebu kanyaga kubwa kubwa kabla hujaelezea, sitaki hata hayo maelezo.
Well, dakika ni ya 26 kuelekea dakika ya 30 ambapo shilingi 150,000.
Yaani kwa nini aje kwangu? Haoni hata aibu anakuja kwenye sehemu ambayo hajui nani kalipia, akikamatwa huko na yeye ataweza kulipa?
Miles anasema hajasikia. Naomba unaruhusu mwanaume ambaye hakulipii kodi, hakuvishi, hakulishi, anapata hivyo vijisenti nasemaga kila siku. Afu nakwambia mama mtu nakuja nyumbani leo kulala.
Akimkuta anayelipia ataweza kulipa? Ndio swali linapokuja. Unajua mtoto wa kiume utakuwa na aibu.
Okay.
Hujalipa kisehemu. Alafu mwanamke anakukaribisha comfortably. Unaenda unalala na umeachia kifua wazi kabisa. Uogopi kukamatwa.
Una nani?
Na ukiambiwa ulipe utalipa ambacho unatakiwa ulipe.
Si niko peke yangu kwenye mahusiano na wewe.
Wenye peke yako, alafu sasa wewe unajua mimi sina kazi. Wewe hiyo kodi na nalipa nani aise?
Wanaume wanapenda kuingia sehemu sizo.
Sana. Alafu wanaume wengi sana sana wadada wana hizo tabia.
Wanaume dai hivi na tabia za
Sana. Yaani mtu anakutafuta, mama mtu mimi kazi naiweza. Wacha kufanya kazi kijana, taifa linakutegemea kesho. Unaniambia mimi kazi unaiweza. Kweli?
Kazi gani ya kulima? Ila wanaume lakini yaani tu from that wamekwambia tu kazi naiweza. Kwa hiyo wamekwambia nataka kazi gani?
Anakuambia kazi naiweza. Sasa unajiuliza huyu mbona ni kijana mzuri tu kwamba angefanya kazi angekuwa baba mmoja safi sana.
Wao hawaoni hilo.
Hawaoni hiyo, mtu kashachagua alambe lips afanyaje, aone vidim vya wamama, aambue kijana mtoto mzuri alelewe, ndo maisha anayopenda. Hamna kijana saizi anaipenda kwanza kufanya kazi, kujitesa. Siku hizi wanawake ndo tunapenda kuteseka.
Yes, nilikuwa nasema jamani, si mpaka ukienda kwenye migodi unakuta wanawake. Unakuta mwanamke ni engineer, anasema Mungu wangu. Kwani kazi ndio maana nilikuwa naambia wameachia mamlaka wenyewe. Mwanaume ukiachia tu mamlaka tu, lazima uone kama mwanamke akupanda kichwani kwa sababu tayari ashashika hiyo hela. Na tuna yule mwanamke ambaye analala kwa mtu. Hai jani, njoo basi nyumbani mwa mtu leo tuonane. Unaenda kabisa unalala. Asubuhi unaamka unafagia, unadeki, unapika. Tena hauna hata hela, hajakupa hela, unapika kwa kutumia hela yako, umekuwa mke.
Sio mke, ni unakuwa mfanyakazi.
Fanya kazi. Yaani kwamba sasa kwa mwanaume umeenda kula na kulala kufanya nini?
Mimi hiyo kitu pia nilishawahi kuifanya.
Haya, nikakukuta ni twainzi hapo.
Baada ya kufanya kwa moyo, bado nikaonekana mfanyakazi. Na ndio maana nikasema sio mke, ni mfanyakazi, kwa sababu nawe mwanamke usiokuwa na adabu kama mimi ambao nilivyokuwa sina adabu, nikajipeleka kwa mwanaume, ulienda kama nani?
Okay. Okay. Aliniita tuka spend time.
Hiyo time mmeshindwa kuspend sehemu zingine zote mpaka uende nyumbani kwao. Na hiyo nyumba ambayo haina adabu inapokeaje mtu ambaye haijatoa mahari kwa, inakaa naye kama nani?
Sasa tunakubaliana kwamba mapenzi kwanza afu ndoa baadaye.
Hamna mapenzi yani unajua yani sasa hivi watu wanapenda tu tudanganyane. Ndio maana sasa watu wanasema eti hamna mapenzi ya kweli, hamna mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli hayapo kwa sababu tunadanganyana, yani hatuambiani ukweli. Hatuambiani facts ambazo zipo. Yaani tunadanganyana tu, tunadanganyana tu, mwisho wa siku mimi kuna kitu nimekiona kwake na yeye kuna kitu amekiona kwangu, after there kila mtu ameenda na mambo yake.
Na ndio maana niliwaambia siku hizi nao wanawake nao wana hit and run
Sana, yani ndio imekuwa mchezo. Yani sana vile ambavyo wanaume wanajifanya eti kuna yule demu hata simjui jina. Vijana ni wako, niwaambie tu hata wanawake na wenyewe hawajui majina vile vile. Mtu anaondoka hajui hata jina lako.
Anakuta tu ba mtu.
Yeah, anakumbuka tu hivi hivi nakumbuka kama alikuwa kama vile kama alikuwa amenyoa panki fulani hivi.
Ni kwa jinsi gani umkumbuki?
Huwezi ukakumbuka.
Well, jamani, dakika ya 31 ndo hii hapa ambapo shilingi 150,000 inatoka kwa watu. Kwa hiyo utaolewa wapi? Tupige, let's be honest. Tarudi nyumbani kutafuta mwanaume
Ndio maana kuna kipindi nilishasemaga natamani zile zama za watu kuchaguliwa watu zirudi, kwa sababu nazeeka alafu sioni mwelekeo.
ili wazazi waingilie kati.
Wazazi waingilie tu kati hili swala, kwa sababu laiti wangejua vijana wao tunaoyapitia huku mtaani, yaani wangesema tu hebu tuangalie kijana yupi mstaarabu anayemfuata binti yangu, kamata nenda.
Alafu zamani zilikuwa zinadumu kweli zile ndoa za kuchaguliwa. Sijui siku hizi imekuwa siku hizi wamesema kila kitu I will choose by myself.
Sana.
Tumewapeleka shule.
Zamani sisi ndo tulikuwa tunaangalia mwanaume yupi ana hela, hata najua najua atanioa. Sasa hivi wanaume wanaangalia familia ipi na wenyewe wana hela hela, ndo twende tukaoe huko. Kwa hiyo yani sasa hivi wanaume wametuingilia na sisi majukumu. Kwa hiyo yani tunachanganyikiwa. Ndio maana unakuta mtu anaonekana anazeeka na haolewi. Sasa hivi kuolewa ni bahati. Sio kama zamani ile kwamba mtoto akishafikisha umri fulani wa kike, yani kuolewa it was a must. Lakini sasa hivi
Ukipata hiyo unatakiwa ushikilie haraka haraka isije kaondoka.
nakwambiaje, ndio maana watu wanavumilia, unakuta mtu kapigwa ngumi anadanganya hata amepata ajali.
So mimi uko umenikosa. Siwezi yaani unipige alafu useme nimepata ajali au eti nimejigonga na dirisha. Hapana.
Watu wanavumilia kwa sababu ndoa ikiondoka ndo inaenda. Wafikiri kila mtu ni Zailisa anapata za bahati ya kuolewa olewa.
Ila kweli.
So kila mtu ana bahati kama wale kina Siwa Kikala.
Ndugu kesho yupo.
Anaachika leo.
Hebu tuambie, kuna vitu inabidi tujifunze kwa watu waliotutangulia.
Inabidi mkae nao muulize vizuri.
Kwa kweli. Well, kuna msemo wanasema kwamba wanakuambia akufukuzaye akwambii toka. Unakumbuka mara ya kwanza unaondoka nyumbani? Ulikuwa una miaka mingapi kama unakumbuka?
Nilipokuwa naondoka nyumbani, niliondoka nikiwa na miaka 20, 20, 21. 20 kama sikosei, 21.
Unakumbuka maneno mzazi aliyokuambia ukiwa unaenda kutafuta maisha?
Wakati naondoka,
Au ile situation ilikuwaje pale nyumbani siku na baba na mama, mimi nimeamua kwenda kujitegemea?
babangu mimi aliniambia tu, alichoniambia ni kuwa makini.
Okay.
Yaani cha kwanza ni kuwa makini. Cha pili aliniambia pambana. Cha tatu aliniambia yule mzee jamani. Aliniambia nenda ukajifunze ili ujue kuwa maisha nilivyokuwa nikiwaambia sina, nilikuwa mnahisi kuwa na wanyima. Sasa hivi naamini kuwa ukisema huna utaamini kweli mtu hana.
Hana.
Kwa ukapambane.
Okay. Sasa tunageuza kwako. Ukipata mtoto kwani?
Hapana.
Ukipata mtoto, Kwa dunia sasa hivi ilivyo, maneno gani ambayo utakayomwambia?
Mtoto wangu nitamwambia tu asiyejua maana haambiwi maana.
Yaani kama yeye
Yaani umemaliza sentence ni moja.
Yaani ni moja tu. Yeye kama ana akili zake timamu atajua, kwa sababu hata mimi sikuambiwa sana na wazazi wangu, ila maisha yamenifundisha vitu vingi sana.
Moja ya funzo katika maisha ambayo utakaosahau
ni kutokumwamini kila ninayekutana naye.
Okay.
Yes, na natakiwa niweke akiba pia.
Okay.
Sio kila unayekutana naye unamwamini, haijalishi ni rafiki yako, haijalishi ni ndugu yako. Rafiki yako anatakiwa awe moyo wako.
Okay.
Yaani hicho ndo kitu kikubwa ambacho nimejifunza sana kwenye haya maisha. Yaani nisiweke focus sana kwa watu. Niweke focus sana kwangu mimi. Kama mimi.
Okay. Kwa hiyo sio lazima kuwa na rafiki ili uishi.
Sio lazima.
Sio lazima kuishi na ndugu ili uishi.
Hapana, tena sio lazima. At some point kwa maisha sasa hivi ni bora rafiki tena kuliko hata ndugu. Wanaotuumiza sana ni ndugu zetu, yani wa karibu, mtu ndugu yako karibu, yani unasikia kitu unasema hivi ni ndugu yangu kweli ndo kanifanyia hichi, lakini sasa utafanyaje na ndo ndugu yako?
Na tayari ni ndugu yako.
Yes. Unakuwa mna namna.
Okay. Well, tupate dakika chache za DJ Mufa alafu tukirudi na maswali mawili ya mwisho. Kwa sababu muda unatupa mkono. Tuingie kwenye mahusiano. Uko kwenye mahusiano kwanza?
Hapana.
Mbona ni ghafla? Hautamani kuolewa?
Natamani kuolewa sana.
Leo kesho.
Baadaye. Hata baadaye ikiwezekana.
Baadaye. Watanzania mnakwama wapi? Okay, sawa. Vigezo vyako vya mwanaume unayemtaka ndo vile vile?
Vile vile.
Vile vile. Na mahari yako haitakuwa kubwa.
Mahari yangu mimi haiwezi kuwa kubwa.
Wachaga, mtoto wangapi wewe kuzaliwa?
Mimi hapa wa pili.
Mbona wanne wa pili? Vipi? Hivi kati mara nyingi wa kwanza akiwa kiume kwenu?
Wa kike.
Unampigia dadako?
Dadangu? Nampigiaga.
Katika familia nzima watoto sijui wangapi, yupi ambaye ni rafiki yako sana?
Mdogo wangu wa kike ananifuata, ndo rafiki yangu, lakini nampenda sana ni mdogo wangu wa mwisho wa kiume.
Kwa sababu ni wa kiume. Okay. Well, sasa haya maswali sijui yatakuwaje, lakini okay. Je, unaamini kuwa attraction inaweza kukua baada ya muda na ikawa mapenzi?
Kwanza inaanzia kwenye attraction alafu ndo mapenzi.
Hivi ni tamaa kwanza? Kwa mwanamke inaanzaje?
Kwa mwanamke
Kipi kinatangulia? Pesa au mapenzi? Au mapenzi ndo pesa? Okay, kwako wewe kipi kinatangulia?
Kwangu mimi.
Ianze mapenzi, alafu pesa, au pesa alafu mapenzi?
Mwanzo ilikuwa ni mapenzi afu ndo pesa, lakini sasa hivi ni pesa afu ndo mapenzi. Pesa ndo inafanya mtu anampenda mtu.
Okay.
Kwa sababu ukisema eti mapenzi afu ndo pesa, mwisho wa siku chuma lazima tu utapigwa chuma za kutosha. Kwa hiyo sasa ili usiumie, at least basi kuna kitu hata huo unajua.
Watanzania naomba nirekebishe, chuma sio bunduki. Ni kama huna dini mbili huwezi kuelewa.
Kwa hiyo yani at least basi hata akikupiga hizo unajua kabisa at least he's doing this.
Okay.
At least ananifanyia hichi, nikitaka hichi ananisaidia hichi, nikimwambia hichi. Lakini mapenzi bado matukio kula utakula tu, hiyo ni compulsory. Hiyo ni whether you like it or not.
Or not. Sasa kuna yule mtu ambaye anasema kwa maoni yako wewe, ni nini siri ya kudumisha ukaribu kwenye mahusiano?
Nidhamu. Ni heshima.
Okay.
Muda.
Okay.
Muda ndo kila kitu.
Okay.
Kama mpenzi wako akupe muda, hamwezi mkadumisha chochote.
Okay.
Mnadumisha nini wakati hamna hata ule muda wa kudumisha ambacho kinatakiwa kidumishwe? Kwa muda, heshima, kuaminiana, kuvumiliana, kukubaliana katika kila hali.
Okay.
Lazima mdumu.
That's true. Well, dakika zimebakia chache, naomba nikuachie muda huu. Wanasemaga Watanzania ni muda wao. Unajua Watanzania wataanza kuuliza Kisima, yule hujasema anaitwa nani TikTok au Instagram, sio matangazo bwana. Hebu nadhani huu ni muda mzuri wa wewe kuambia Tanzania ni nini ambacho unakifanya ili na wao waweze kusupport, kwa sababu without supporting hatuwezi kuishi Tanzania.
Yeah,
Yeah, na sidhani kama tunapenda kujichetua kila siku ile kwenye mitandao.
Ni uongo.
Hatupendi kweli. So it's your time.
Okay, Instagram mimi natumia Elizabeth Edward, unaweka tu underscore mbili, then Elizabeth Edward kwa herufi ndogo. TikTok pia natumia Elizabeth Edward, ama unaweza ukasearch Lizzy Actress ukanipata. In YouTube pia Lizzy Actress unanipata. Mnisupport wa Tanzania, mimi naigiza, ni mwigizaji mzuri sana. Kulia nalia haswa, kucheka nacheka haswa. Niko vizuri sana.
Nilikuwa na Baba Angela. Sitaki ugomvi, lakini how do you see kwa mfano unavyoangalia ile battle Baba Angela na Mwanya, kwa kweli ulionaje? Like wanapigania kwa sababu mwanamke. Imagine sasa ndio wewe unapigana na wanaume, how do you feel?
Excited.
Ah?
Exactly, excited kwa sababu napiganiwa, napendwa. Mpaka unajua ukipiganiwa unapendwa.
Okay.
Very rare sasa hivi kukuta eti mwanaume anampigania mwanamke. Wapi?
Kwa nini?
Wanawake walivyojaa kibao hivyo tu kapiganiwe, wewe una nini?
Basi mwenzenu kwa yule ana bahati.
Ana bahati sana.
Okay. Nabidi nimtie Baba Angela na sasa nataka sehemu moja kweli wale watu.
Hawezi kuwa sehemu moja kwa sababu sasa hivi sasa wana ugomvi.
Okay, ilikuwa siku njema sana kuonana na wewe na kufanya kazi na wewe.
Asante.
And karibu tena. Bongo FM sisi ni dunia.
Asante sana.